MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena leo wamebahatikiwa watu wa Mikindani hapa katika kaunti ya Mombasa. Tumekuja kuuliza swali letu la kipindi chetu DAA'WA MTAA KWA MTAA, na mwendeshaji kipindi bila shaka mnamjua ni Muhammad Bahero Muhammad. Nyuma ya kamera niko naye Omar Idarus. Twenzetu tuwasikie watu wa Mikindani ni jawabu lipi watakalotupatia kwa swali tutakaloliuliza. Karibuni twenzetu. Sisi tuko na kipindi kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali moja, ukijibu unapata zawadi, na ukosa jibu tunakupatia elimu ya bure na zawadi ya bure.
Naam.
Uko tayari kushirikiana na sisi?
Inshallah.
Swali letu linasema hivi: nguzo za Kiislamu ni ngapi na ni zipi?
Naam. Nguzo za Kiislamu ni tano.
Zipi?
Ya kwanza ni kuamini kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ya pili,
Ya pili ni kufunga Ramadhani, kuswali na kufunga Ramadhani, kwenda kuhiji, kutoa zaka.
ya tatu, ya nne, ya tano. Takbir.
Allahu Akbar.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Mimi naomba kwanza nikupe zawadi ya kwanza.
Naam.
Zawadi ya kwanza ni hichi kitabu hapa. Hebu soma kimeandikwaje.
Silaha 40 za muumini.
Sasa hichi kitabu kimetungwa na nani?
Sheikh Nuruddin Kishki.
Unamjua?
Naam.
Hicho kitabu bwana, iko una dhiki ya madeni, una dhiki ya maisha, una dhiki katika ndoa, una changamoto yoyote, hapo umeelekezwa ni dua gani utasoma na utapata utatuzi wa changamoto zako.
Naam. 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 Kwa njia hiyo.
Hii ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili ni hii hapa.
Naam.
Shika. Hebu kwanza soma juu imeandikwa nini?
Muhammad Bahero Television
Haya, tosha. Ndani hebu angalia kuna hela ngapi?
kuna 200.
200.
Naam.
Yatosha lunch hiyo.
Inshallah inatosha.
Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu hichi kinachorushwa kwa Muhammad Bahero Online TV?
Natoa shukrani sana, wanafanya vizuri kwa sababu Uislamu huwa ndo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni vizuri sana mnavyofanya kwa sababu wanazidi kutangaza. Kuna watu wanaghafilika, kuna watu ambao pia wengi wao hawajui labda maana ya Uislamu ni nini, lakini jinsi mnavyotembelea watu wanajua Uislamu maana yake ni nini.
Kipindi chetu kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA, kinarushwa kwa channel yetu Muhammad Bahero Online TV. Tunauliza swali hili moja, ukijibu tunakupa zawadi, na ikiwa jawabu lako sahihi tunakufahamisha jawabu sahihi na tunakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Naomba mueleze mtazamaji unaitwa nani na hapa tuko wapi?
Naitwa Anthony na hapa tuko kijiweni Mikindani.
Haya, kijiweni Mikindani. Swali linahusiana na dini ya Kiislamu. Nikuulize
Kusema kweli mi ni Mkristo lakini waweza uliza.
ama nikuulize swali la Kristo?
Uliza.
Nipatie andiko ambalo kwamba nasema Ukristo ni dini.
Ukisema kweli hakuna mahali imeandikwa hivyo. Hakuna kwa kitabu chochote katika Biblia.
Lakini wewe dini yako ni Kristo.
Mi ni Mkristo.
Sasa unakuwaje uko na dini ya Kristo alafu hakuna andiko la kusema Ukristo ni dini?
Najua ni kulingana na wafuasi kwa kutoka kitambo.
Hayo, katika Biblia tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa akifanya ibada kwa sinagogi. Ni nini maana sinagogi?
Ile ilikuwa temple ile. Temple.
Temple. Ndio maana sinagogi.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Ukifungua Biblia itakuwa ni temple.
Itakuwa ni temple.
Hebu jibu.
Sinagogi ni msikiti wa Mayahudi.
Sinagogi ni msikiti na temple ni nini?
Mayahudi. Sijui.
Sasa mimi nimefurahi sana kushirikiana na mimi. Mungu awabariki nyote na wazidishie kila la heri.
Amen.
Mimi naomba niwapatie zawadi kwa kuwa mmeshirikiana na mimi, sawa? Unasema unaitwa nani?
Anthony Miriti.
Anthony Viliti. Swali lako ulikumbuka ni gani nimekuuliza?
Nalikumbuka.
Ni gani?
Mahali Yesu alikuwa anashiriki sinagogi.
Kabla ya hiyo nipatie andiko linalosema Ukristo ni dini.
Ya.
Ukajibuje?
Kuna mahali kumeandikwa katika.
Shika zawadi yako hiyo.
Angalia imeandikwa nini hapo juu.
Muhammad Bahero Television.
Haya, piga chabo ndani, kuna nini?
Hapa kuna shilingi 100.
Shilingi 100. Hiyo inaweza nunua half liter saa hii.
Naweza nunua half lita ya mafuta.
Si ndio? Sawa, shukrani sana.
Pia.
Kuna andiko kusema Ukristo ni dini ya Mungu.
Iko. Ndio. Patia Ukristo bwana. Mpe huyu. Hapo nimelemewa hapo bwana.
Bila kushukuru sana, umeweza kuwa mwadilifu na kusema sawa. Lakini mimi ukiniuliza katika Uislamu kunao andiko kusema Uislamu ni dini ya Mungu, nitakujibu ndio.
Ndio.
Iko.
Iko kweli?
Iko.
Sawa.
Sawa bana?
Inshallah.
Sawa, shukrani. Barakallah. Zawadi hii hapa. Hebu kwanza soma juu imeandikwa nini?
Ina MB TV.
Aha.
Muhammad Bahero Television.
Television. Haya, hebu angalia ndani, nimekupatia bahasha kavu ama ina kitu?
Ina kitu.
Pesa ngapi?
Ina 100 ndani.
100. Yatosha lunch kidogo hiyo.
Yatosha lunch.
Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu hichi? Hatubagui Muislamu wala Mkristo yoyote anayeshirikiana na sisi. Ukipata tunakupa zawadi na ukikosa tunakupatia elimu na zawadi ya bure.
Natoa shukurani. Shukurani kwa dini imenipatia lunch.
Sawa, na shukrani sana brother. Unaitwa nani?
Naitwa Rogers Mwashigadi.
Ah, sawa, shukrani, barikiwe Rogers. Sawa, asante. Sisi ilikuwa tunauliza swali ya dini ya Kiislamu, lakini maadamu tumekutana na Mkristo basi hatuachi kuuliza swali. Uko tayari nikuulize la Kristo?
Uliza, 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 uliza.
Wewe dini yako unasema Mkristo. Nipatie andiko lolote katika Biblia inayosema Ukristo ni dini.
Andiko lolote
Katika Biblia inayosema Ukristo ni dini.
katika Biblia kusema Ukristo ni dini ni yani, umeuliza vipi kwanza? Hebu niulize ndio nikuelezee, maana sija kuelewa fresh.
Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Andiko lolote kwa Biblia.
Inayosema Ukristo ni dini. Nipe andiko lolote katika Biblia inayosema Ukristo ni dini.
Ukristo si dini.
Si dini. Lakini wewe dini yako ni nini?
Dini yangu mimi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo ya dini hiyo hakuna. Madini yako mingi sana. Kuna Indian, kuna nini?
Kwa hiyo wewe una dini. Wewe una dini.
Mimi? Dini hiyo, mambo ya dini hiyo siwezi kuelewa. Dini mimi najua Christian na kuna Indian, kuna nini. Kwa hivyo mimi ni Christian.
Sasa wewe dini yako ni gani?
Mimi ni Christian.
Nipe andiko kusema Ukristian ni dini. Nipe andiko kusema Ukristian ni dini.
Hakuna Ukristian ni dini. Hapo wajua unazidi kunichanganya, maana mimi najua.
Sasa hebu njoo msaidie.
Mimi najua. Hapo tafadhali.
Huyu angalia, huyu nimemuuliza dini yake ni gani, si ndio?
Akasema ni Kristo,
Dini.
Anasema ni nini?
ni Mkristo.
Christian, Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Nipe andiko kusema Ukristo ni dini.
Kusema eti Mkristo ni dini, hapo wajua unanichanganya, maana sasa dini ni kulingana na vile kama nyinyi mwasema Islamic ni dini, alafu mimi ni Muislamu dini, alafu mimi ni Mkristo dini, mimi ni Muhindi dini, mimi ni Mchina dini.
Dini. Dini.
Kwa hivyo hiyo dini mimi sielewi, lakini mimi najua Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allah peke yake.
Na Jesus je?
Mmoja. Jesus ni kama vile mtume. Jesus ni mtume kama vile Muhammad vile mtume.
Ni Mwenyezi Mungu, ni mtume ama ni mwana wa Mungu?
Yule umeuliza ni Mwenyezi Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Jesus ni Mwenyezi Mungu, ni mtume ama ni mwana wa Mungu?
Ni mtume, si mwana wa Mungu, ni mtume.
Si mwana wa Mungu. Na wewe dini yako ni gani?
Dini yangu mimi ni Christian, nakwambia mimi ni Christian.
Nipe andiko la Ukristo ni dini.
Andiko la Ukristo ni dini. Hapo siwezi kuelewa, hapo umenichanganya. Hapo siwezi elewa.
Haya, umesema nani?
Bokende.
Bokende ameweza kushirikiana na sisi katika kipindi chetu.
Kweli.
Ameweza kujibu maswali yangu mingi, lakini swali moja tu limempatia utata.
Hapo imenipa utata hapo.
Lakini mimi naomba Bokende nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Shika zawadi yangu hii. Soma hapo juu imeandikwa nini?
Hapo imeandikwa Muhammad Bahero Television.
Bahero. Sawa, hebu piga chabo ndani, kuna nini katika hiyo bahasha?
Nikipiga chabo kuna jiti.
Jiti. Yasaidia lunch hiyo.
Gongo hii ya sevu kabisa.
Ya sevu, ulitarajia utapata gongo hapa?
Yes. Sikutarajia.
Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu hichi?
Hii neno kutoa shukrani ni watu wasiweke mambo ya madini kugawanyikana, lakini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haina haja tugongane kwa shauri ya madini, sijui dini huyu tuweke kikao eti hii ni nzuri, hii ni mbaya. Lakini kusema la kweli, Waislamu ndo wanafuata dini kisheria, manake wao kwa siku 5 wanaenda msikitini wakirudi, lakini Mkristo Jumapili moja yuweza kukosa, hata yuweza kwenda Disemba.
Kwa siku moja mara tano. Ni kwa siku tano ama kwa siku moja mara tano?
Ni Disemba ndio yuenda tena yachinja kuku
Ngoja ngoja ngoja. Waislamu wanafanya ibada kwa siku tano ama mara tano kwa siku?
mara tano. Mara tano kwa siku.
Ah, sasa. Sasa ikiwa Waislamu dini yao ndo nzuri, wanafanya ibada mara tano kwa siku, kwa nini wewe ujiungi na wao?
Si sawa? Kujiunga na wao, mimi kulingana na vile watu wa kwetu, itikadi ya kwetu, siwezi kujiunga nao, maana mimi nafuata wale wa kule. Nikijiunga mimi nitakuwa nimetupwa kwenye hiyo ukoo, unaona?
Ndugu mtazamaji, walilahi alhamdu wal minna, leo tumeweza kufika hapa Mikindani, na kwa sababu kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA tubagui, tumeuliza wote ambao kwamba walikuwa tayari kushirikiana na sisi, na wengi ambao kwamba wameshirikiana na sisi ni Wakristo, lakini kwa sababu sisi hatubagui, tunajali kila mmoja, wameshirikiana na sisi. Ingawaje swali letu la msingi katika kipindi chetu hichi ilikuwa je, Uislamu uko na nguzo ngapi na ni zipi? Na ni mtu mmoja peke yake ameweza kuzitaja. Na kuomba usichoke kuwa na sisi, usisahau kusubscribe channel yetu, na popote ulipo tuma comment, tutafika pale ulipo na tufanye kipindi chetu hichi cha DAA'WA MTAA KWA MTAA. Mwendeshaji kipindi ni mimi Muhammad Bahero, nyuma ya kamera tulikuwa naye Omar Idarus. Nyote Mungu awabariki, tukutane kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.